Bana, kama ulishawahi kutumia TikTok au ni mtumiaji wa mtandao wa TikTok, bila shaka ulikutana na huyu jamaa ambaye anajiita mtoto mdogo mwenye pesa nyingi maarufu kama Chief Godlove, ambaye ametrend hapa karibuni, ametengeneza headline kwenye mitandao ya kijamii. Watu wengi sana wamemshtukia bana mchezo wake wa kuonyesha pesa feki. Hatukatai, jamaa amefanya motivation nyingi sana kwa vijana na amekuwa akionyesha pesa nyingi sana, ni mmiliki wa pesa nyingi na mali na vitu kama hivyo, na kutumia pesa katika kufanya vitu vingi ambavyo watu wengi hawafanyi. Lakini jamaa bana, kumbe anatumia hela feki, aka vibanzi. Yes, tazama kwenye video hii hapa, alafu utanielewa mimi ninachokuambia. Jamaa ukiangalia vizuri hapa kwenye video nyingi watu wengi wamemuumbua, ambapo amekuwa akionyesha pesa nyingi ambazo ni fake, lakini kuna zingine anachanganya ambazo ni real money au pesa halali. Yes, angalia vizuri, tazama kwenye video hii hapa, unaweza ukamuona Chief Godlove akishika hela ambazo ni za kweli akiwa anazichambua, lakini kuna pesa ambazo ziko nyuma yake au pembeni yake, mara nyingi sana huwa hazigusi, lakini zinakuwa zimefungwa na rubber bands kwenye bundles, lakini hajawahi kuzichanua na kuonyesha kwamba ni real money au ni pesa halali. Yes, tazama vizuri hapa, ukiangalia jamaa ameweka 10,000 moja juu na nyingine chini na kufunga na rubber band, lakini katikati kukiwa na kibanzi ambacho amekipaka rangi, au zingine anaweka cards ama viboksi ambavyo vina rangi kama ya pesa. Kwa hiyo akizistack pamoja au akizikusanya pamoja zinaonekana kama ni bando moja kubwa la pesa nyingi. Yes, bwana, watu wamemshtukia mchezo huu bana, na sasa hivi wanamuita Tajiri Vibanzi. Yeye mwenyewe amekiri kwamba kuanzia sasa hivi atakuwa anaitwa Tajiri Vibanzi. Msikilize hapa.
Katafuteni vibanzi na maboksi tuishi navyo. Maisha mbona ni rahisi? Kumbe ukiwa na vibanzi, ukiwa na maboksi unakuwa na hela. Okay, anyway. Ladies and gentlemen, kwa jina naitwa Vibanzi, Tajiri Vibanzi. From today naitwa Tajiri Vibanzi au Tajiri Maboksi.
Ewa, kama umemsikia huyu jamaa bana ameshakuwa akitrend sana kwenye mtandao wa TikTok na ana umaarufu mkubwa katika mtandao wa TikTok, na baadaye akaja kufungua channel ya YouTube na kuendelea kutengeneza video zake au kurusha video zake za TikTok kwenda YouTube. Watu wengi sana wamekuwa wakimfuatilia huyu jamaa na kulingana na maneno mazuri ya motivation ambayo amekuwa akiyatoa, ingawaje alikuwa anatumia pia na lugha ngumu, lugha saa nyingine za kutukana au kukebehi na kukejeli. Watu wengi sana amekuwa motivated na huyu jamaa, lakini bana Chief Godlove sasa hivi amekuja kuharibu hapa karibuni hapa kwamba ameonyesha amefeli mchongo wake, yani ameonyesha real money, lakini kwa nyuma kuna pesa ambazo zilifichuka ambazo ni fake, au unaweza kusema alitengeneza fake bundle ya pesa. Kwa hiyo bana, watu wametokea kutokumwamini tena na kuendelea kumwambia sasa yeye ndo atoke magetoni kwa sababu ni mchumba akatafute pesa, au sio? Bana, hizo ni comments za mitandaoni na baadhi ya video ambazo watu wengine wamezitengeneza. Hebu cheki hapa.
Ngoja hapa nimtumie Godlove aone kazi za wanaume tunazozifanya mjini. Ye mwenyewe tu mchumba na atoke magetoni. Vyuma Discovery Pro hizi ni noma, huwezi nunua hata moja hapa. Nunua nikuite mbwa, ni DM uone. Kama unaweza kununua nakupa moja bure. Mama mai, mwana vyuma.
We Chief Godlove, haujui lamba chifu lamba chifu Dangote. E chifu we pesa vibao.
Yes, Chief Godlove amekuwa akipost video nyingi sana ambazo akiwa anatamba kwamba ana mali nyingi na pesa nyingi sana ambavyo anaweza kufanya chochote ambavyo watu wengi hawawezi kufanya au vitu vingi ambavyo haviwezekani anadai kwamba anaweza kuvifanya. Lakini jamaa huyu bana amekuwa akihusishwa sana na imani mbalimbali au issue za Freemasonry, kwani ameonekana akiwa na pete zenye bikari mbili, aka pete za Freemasonry. Lakini jamaa mwenyewe pia ameshakwenda live mara kadhaa hapo nyuma akibishana na jamaa mmoja anaitwa Tamba na Nzambe maarufu kama King Shua, wakiwa wanabishana bana kwamba yeye ni Freemason, lakini mwisho wa siku alisema kwamba yeye ni Freemason lakini yeye sio Illuminati.
Na ndio maana hata ukiangalia nilikuwa na pete hiyo ya Freemason, lakini sasa hivi sina.
Sasa hivi unatumia Illuminati.
Mimi siko Illuminati jamani, huko nimetoka shua.
Rudi, rudi nyumbani. Rudi Freemason.
Nisikilize, mimi siko huko, unanielewa?
Rudi.
Freemason.
Bwana, sijui ukweli uko wapi, lakini wewe mwenyewe kama mtazamaji unaweza ukadondosha comment yako hapo. Kama unamjua jamaa vizuri, unaweza ukadondosha comment, tukaendelea kuzungumza kwenye comment hapo kujua kwamba bwana, hizi ni tuhuma za kweli au ni masuala ya kutafuta content na pesa. Yes, lakini bana, kwa kiujumla tunaweza tukasema kwamba Chief Godlove amefaulu katika kutengeneza content zake, kujitengenezea umaarufu kwenye mtandao wa TikTok kwa kumotivate watu, na sasa hivi amekuja na brand zake ambazo huwa anaziuza online. Hatujui jamaa anafanya kazi gani, lakini anaonyesha kwamba anamiliki gari aina ya Benz, lakini by the way mara ya kwanza alikuwa anamiliki Crown. Sasa hivi anaonekana akiwa anaendesha Range Rover ambayo sijajua kama ni ya kwake kweli ama ni vipi, kwa sababu tayari ameshazingua kwenye upande wa pesa. Watu wengi sana wamemuongelea bwana. Bwana, amekuwa akikutana na mabodaboda wengi, madereva bajaji wakiwa wanamuappreciate sana kwa motivation na jinsi ambavyo yeye amehaso kupata zile pesa, lakini mwisho wa siku bana, watu wameshafahamu kwamba jamaa alikuwa ana fake.
Chifu, mimi nakukubali na Chifu anataka stika dogo huyo.
Na hii ni jambo ambalo kiukweli watu hawajalipenda na wamekuwa wakimkandia sana juu ya hili swala, kuonyesha kwamba bana, wewe unatumotivate lakini huna chochote, kwa hiyo maisha yako ni ya mtandaoni, hivyo si ya kweli. Yes, tazama video zake hapa mbili tatu ambazo amekuwa akipost, na zingine pia ambazo amefuta baada ya kushtukiwa katika mchezo wake. Pia ameblock baadhi ya media, ameblock baadhi ya watu ambao walikuwa wakimuongelea na watu ambao wengi sana ambao amekuwa akimcomment juu ya ukweli wake na wale watu ambao wanajua. Yes, tazama video zake hapa ambazo amekuwa akipost kwenye mtandao wa TikTok, lakini pia vile vile amekuwa akipost katika YouTube zile motivation zake. Bana, amekuwa akimotivate watu wengi sana, madereva bodaboda na bajaji wengi wamekutana naye sana wakiwa wanamuappreciate kwa motivation zake na jinsi ambavyo anavyowahimiza watu kutoka magetoni na kwenda kuhaso.
Hatuwezi tishwa kwa maneno yao.
Pia Chief Godlove amesema kwamba yeye amekuja kugundua kwamba yeye ni mtu mmoja maarufu na ni mtu mkubwa sana, lakini alikuwa anajichukulia poa.
Yaani nilikuwa najichukulia kawaida sana, lakini leo nikagundua okay, kumbe mimi ni mkubwa.
Yes, unaonaje hili swala kwamba jamaa amejua kwamba yeye ni mkubwa, lakini pia alikuwa na fake maisha yake ya kuonekana kwamba ana pesa. Mtazamaji wa Mbanga TV, unaweza ukadondosha komenti yako hapo chini kuweza kuelezea hali hii ambayo watu wengi hawajaipenda na wamekuja kushtukia kwamba maisha ya mitandao si ya kweli, kwa sababu unaweza ukamheshimu mtu akiwa mtandaoni ukamwona kwamba bana ni tajiri na ukajuta kwamba maisha yako hayaendi vizuri, kwani ya wengine yanaenda vizuri. Kumbe mtu huyo ulibidi umuonee huruma, kwa sababu maisha yale ya mtandaoni sio maisha yake halisi. Kwa hiyo bana, tazama video hizi hapa.
Wewe kama umenikubali ni follow tu, usianze kuja kwa kuniangalia na account fake. Mtoto mdogo mwenye pesa nyingi, sasa kumbe nini? Mtaniambia nini mimi?
Kwa hiyo bana, sio kila mtu ambaye kwenye mitandao ya kijamii anakumotivate yuko real au ni mtu halisi kwamba ana maisha yake binafsi na ana mafanikio na vitu kama hivyo, pesa na vitu kama hivyo, lakini wengine huwa wana fake kwa ajili ya kutengeneza content. Lakini bana, mimi nampongeza huyu jamaa kwa kuwa alibuni njia fulani hivi ambayo ni njia ya panya, lakini amefaulu katika hilo kwenye kutengeneza content na kutengeneza umaarufu katika mtandao wa TikTok. Japo jamaa amekuwa akitukana sana kwenye mitandao ya kijamii kuonyesha jeuri ya pesa na nini vitu kama hivyo, ila sasa sijawahi mimi mwenyewe binafsi sijawahi kumuona akichambua pesa zake zote. Bana, utakuta tu amezisambaza kama hivi, alafu jamaa anaonekana akiongelea na pesa chache, hata 500,000, 200,000, 300,000. Kwa hiyo bana, wewe angalia watu unaowatazama kwenye mitandao. Je, wewe unajituma au unasubiri mtu akwambie jitume? Mtazamaji wa Mbanga TV, dondosha komenti yako bila kusahau kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili uendelee kupata notifications za haraka pale ambapo tunakuwa tunadondosha video mpya au habari mpya. Yes, nite CJ the Real Gangster from Asiri A Town. Tukutane tena kwenye video ijayo. Check it out.